Wa Beca Onlinetv. Leo niko pande za Mageti na niko hapa nimekutana na mwamba mmoja mzee mkereketwa mkubwa sana wa klabu ya Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia. Na niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia kuhusiana na swala zima nini?
Gongo wazi. Gongo wazi.
Gongo.
Wazi.
Kuna watu jina la Gongo Wazi walipendi sana
Hilo ndo la asili sasa.
hili.
Wale jamaa walikuwa wanavaa hawana viatu. Sisi tulikuwa tunaenda uwanjani na huku, yani jezi huku kumekuwa wazi wazi.
Yaani kwa manake mlikuwa tumbo wazi.
Tumbo wazi eh. Pale Karume wakati mashindano yanafanyika ya ligi ya Tanzania, uwanja ulikuwa Karume kwenye minazi minazi pale.
Ndio.
Pale ndo ligi zote zinafanyika pale. Ligi za Tanzania.
Na hiyo jina la Gongo Wazi lilikuja mwaka gani? Kwa sababu wewe ndo mzee wa viendo.
Yaani mwaka uliokuja Gongo Wazi kabla ya jezi hazijatapakaa duniani.
Kwa tunazungumzia miaka 60 huko.
Ya 60 huko.
Wakati jina la Gongo Wazi linakuja kwamba Yanga Gongo Wazi, wewe ulikuwa kama na miaka mingapi hivi?
Mimi bwana kama nina miaka 8.
Hapo sasa.
Mimi na miaka 8.
Miaka 8.
Na miaka 8. Baba yangu mzazi ndo alikuwepo yeye Yanga kulialia.
Galagala.
Galagala. Mazoezi anatoka kwa mguu Manzese anakwenda pale Jangwani pale kuangalia wakina Sunday Manara, wakina Kompyuta, wakina Rashid Chama, wale wa zamani zamani wale.
Kompyuta.
Kwenda kuangalia mazoezi tu.
Basi.
Ya basi.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe kushabikia klabu ya Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia ilianzia kama umelisishwa, yani kwamba unatoa mguu unaweka mguu.
Yaani wewe bwana usimalize. Usimalize. Baba yangu mzazi alikuwa Yanga kabla bendera zijaanza hizi.
Ndio.
Sawa? Alikuwa ananichukua mimi, alikuwa na gari bovu bovu hivi.
Ndio.
Tunaenda pale Jangwani. Anapaki, tunaingia kule uwanjani. Mimi sasa ndio nilipoanza kujua Yanga sasa ndio timu. Simba wanafanya hawana uwanja, wanafanya mazoezi Jangwani pale.
Kwa kumbe Simba na Yanga walioanza kuwa na uwanja ni Yanga.
Yanga Dar es Salaam Young Africans.
Mzee bwana.
Wallahi billahi tena. Waulize watu wote duniani hapa.
Acha masiala bwana.
Hamna masiara.
Ya kweli hayo.
Nakwambia kweli. Yanga ndio alianza kuwa na uwanja ule Jangwani. Simba, Pan Africa na vitimu vingine Nyota Nyekundu na nani pale Jangwani pale ndio kulikopo una uwanja mkubwa.
Ndio.
Simba pale, Pani pale.
Lakini hivi juzi Mangungu wakati anafanya interview katika kituo kimoja hapo alisema kwamba pale Jangwani nao wana uwanja wao. Hivi kweli?
Uwanja ndio huo sasa wa jumuiya. Sio wao wa Simba. Uwanja ni wa serikali.
Ndio.
Jangwani hiyo sehemu ya serikali.
Ndio.
Au sio bwana? Ndio maana wameamua sasa hivi kujenga ile nini ya mwendo kasi pale. Na hamna aloshtakiwa wala nani.
Ndio.
Watu waka nani ikaenda. Au sio bwana? Sasa ingekuwa na uwanja wao pale kweli wangeachiwa mwendo kasi wajenge. Ndio maeneo yale yale.
Kwa hiyo hicho anakuzungumza Mangungu kwamba Simba pale walikuwa hana uwanja.
Hawana uwanja.
Wenye uwanja walikuwa ni Yanga.
Dar es Salaam Young Africans na Ukaunda Stadium.
Dar es Salaam Young African.
Yaani Kaunda Stadium.
Ndio. Ndio.
Watu wanajaa pale, Yanga inapata pesa na kila kitu. Mabasi yamejipanga. Simba yenyewe mabasi hawajanunua. Yanga ilikuwa na mabasi pale, Isuzu ndogo, Isuzu kubwa. Yaani ukitaka kwenda uwanja Taifa, tunatoka Manzese kwa mguu.
Kwa hiyo unataka kuniambia pamoja Simba wana asili ya Waarabu Waarabu weupe weupe.
Sio asili.
Twende pole pole sasa.
Twende pole pole.
Lakini asili yao ya Simba Waarabu Waarabu, lakini walikuwa hawana mkonjo kununua mabasi.
Mwarabu wenyewe alikuwa Mchacho.
Muchacho?
Yeye Mchacho huyu. Baba yake ndo alikuwa Mwarabu. Ndo alianzisha.
Huyu mzee Mchacho baba yake ndo alianzisha Simba.
Yeye huyu wana baba yao. Simba. Tena wapi Simba alimwanzisha Mchacho? Simba alikuwa na taarabu.
Ndio.
Sawa?
Taarabu hii kama akina Jacopa.
Taarabu hii na kina Mzee Yusufu wao.
Ndio.
Ndio taarabu maana yake. Na yeye mwenyewe
Unajua Uswahilini hapo kuzungumza taarabu watu wanamaanisha mbali sana mzee, unajua?
taarabu si muziki wa taarabu ule.
Muziki wa taarabu.
Sasa wewe utarudi taarabu bwana, wewe utaharibu nani bwana. Wewe bwana mwandishi wa habari unaaminika bwana.
Tuendelee.
Unasikia bwana?
Tuendelee.
Taarabu ndo walikuwa pale Kariakoo mpaka sasa hivi kuna mtaa mmoja nimeusahau kidogo sababu sasa hivi kuna majengo majengo. Walikuwa wanaupika pika mishikaki mishikaki, supu supu, manda vitafunwa tafunwa. Kwa hiyo tukitoka vibaruani kwetu huko bandari huko tunapitia pale tunakula kula, tunarudi zetu Manzese na wengine wengine. Sawa? Pale ndo lilipoanza mpango wa kuanzisha Simba pale.
Simba taarabu. Kwa sasa hivi unaweza kusema Simba hii Simba taarabu, unaweza kusema hivyo pia.
Yaani Simba ya Waarabu.
Simba ya Waarabu.
Ya Waarabu, Simba ya Waarabu. Duniani kote wanajua ya Waarabu.
Simba mbona wageni?
Maka walianzia Sunderland, ikaja sijui nini.
Ndio. Ndio.
Mwisho sasa ulivyoingia sasa Waswahili.
Sasa mimi nataka kumaliza kitu kimoja. Wakati Simba ile imekuwa Simba ya Waarabu, kitu gani Simba ulichokifanya kikubwa ambacho wewe kilikutisha kipindi hicho sasa?
Simba.
Ukasema hawa wanaweza kaja kuvunja utawala wa Yanga.
Hawa Simba hawalikuwa hawana jipya.
Hawana jipya.
Hawana Simba jipya.
Simba mchekea tu mpaka leo.
Simba si mpaka sasa hivi si unaona goli 5 ngapi kama kawaida. Wao walituokota 76.
Mwaka 76. Waambie vizuri, mwaka 1976
76 Kibadeni ndo anatufunga goli 6.
mpaka leo hat-trick hiyo haijavunjwa. Sasa nyinyi Yanga nenyewe mnafeli.
Haijavunjwa Kibadeni.
Juzi hapa kwenye goli 5, kwani mkumpa nani amalizie pale apige hat-trick? Akaenda kupiga Pacome.
Kila kitu kinaenda na muda.
Ile Max alikuwa anaua ile. Au kwa sababu alikuwa mgeni.
Kila kitu kinaenda kwa muda. Hapo wale wageni wageni si wajui jui. Kuna mwaka mmoja Simba ilitufunga goli 2-1. Beki wetu alikuwa Constantine Kimanda.
Ndio.
Alitoka Burundi.
Mwaka gani?
Mwaka 2000 na kitu hivi nafikiri.
2000 na kitu sasa.
Unaona? Constantine Kimanda. Wakati unajua zamani wachezaji wengi si walikuwa ndani ndani.
Ndio.
Sasa wengi waligomea gomea Yanga. Kuna kitu walikuwa wanakitafuta. Yule Constantine Kimanda kwa sababu alikuwa ajui, au sio bwana? Yeye alikuwa anacheza kwa juhudi sana.
Ndio.
Beki huyo lakini kisiki hatari.
Hatari.
Pale wale mabwana wageni wageni walikuwa wajui, walikuwa wanacheza jihadi. Kimanda alikuwa ajui. Yeye ndo akapiga goli moja Kimanda huyo huyo.
Ndio.
Unaona bwana? Sasa hivi wageni wengi huwezi kufanya njama tena.
Ndio. Sawa sawa.
Bwana ndo mambo ya sasa hivi.
Hiyo miaka ya kenda. Sasa tuje kuzungumza sasa hivi. Tunazungumzia swala zima la klabu ya Dar es Salaam Young African.
Young Africans mabingwa wa miaka yote.
Na wanasema siku zote kijiji chochote ambacho hakina wazee hakina heshima.
Ni kweli, ni kweli. Tuambie.
Kwa sababu tunaona Simba sasa hivi Kaduguda hayupo.
Hayupo.
Mzee Kilomoni
Na ndio Kilomoni unajua anadai pale.
na wewe ndio mwenye hati inasemekana.
Na wewe tukaichimba. Hapo sasa unajua
Hivi mtupe hizi hapa za Mzee Kilomoni na hati ya Simba.
yule mzee Kalomoni yule ndo alojenga, kwanza alishiriki kujenga pale. Kwanza alicheza Simba.
Kwanza alicheza Simba.
Alicheza Simba. Akashiriki kujenga ile jengo na bi mmoja amefariki anaitwa bi nani si bi nani yule kidogo alikuwa anacheza msanii. Wale ndo walikuwa wanabeba matofali kujenga ile klabu ya Simba pale Msimbazi pale.
Pale Msimbazi pale.
Sawa bwana?
Kwa hiyo pale Kilomoni ana nguvu yake.
Kubwa tu. Na ndio maana hata kwa sababu Kilomoni kidogo kaenda shule. Wale wazee wetu sisi shule hawajaenda. Yule bwana ndo akakamata hati, miongozi yote ilikuwa Kilomoni.
Ndio.
Au sio bwana?
Ndio.
Akaja akapata uongozi na kila kitu. Kilomoni mpaka leo hati anayo. Sasa hawa wajanja wajanja wenye kutaka hela hela hao. Si nani mpaka moa huyu anatoa hela watu wanakula kula tu. Au sio bwana? Zile ndo akaenda kubadilisha hati sasa.
Wakapata hati ya mchongo.
Ya mchongo. Ndio hiyo anatumia sasa hivi. Na mpaka sasa hivi unajua hata huko kwenye katiba inawashinda shinda huko. Kuna namba namba zenye hati kule hazijatoka kwa Kilomoni.
Ndio.
Na Kilomoni ile kaibana.
Kuna namba namba kwenye hati.
Kaibana.
Anakwambia hati anayo.
Kaiweka kwa pani.
Katulia kimya.
Wahangaike huko watanitafuta. Na watamtafuta kweli Kilomoni.
Na sasa hivi amesema watamtafuta na nimeona kuna dalili za kuanza kumtafuta tafuta.
Watamtafuta kwa sababu kila kitu hawaendi. Umeona kula kula hela watu wanakula tu. Umeona hela nyingi za ulisi. Hela za moja za ulisi.
Ndio.
Hujapata taarifa hizo?
Mimi hiyo najifahamu ndio.
Unazifahamu?
Na sasa hivi hajaanza kutumia babu pale naambiwa.
Ya babu hajaanza. Yaani za mwanzo huko.
Simba wanafeli wapi sijui wenyewe tu.
Simba kuna watu wajanja wameingia bwana, sio watu mpira bwana. Ndio nakwambia.
Sasa tuangalie usajili sasa mzee wangu. Tunaona kwamba mpaka hivi sasa swala zima la klabu ya Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia kwanza ndo mabingwa mara tatu mfululizo.
Mara nyingi, mara nyingi.
Si tunasema mara tatu mfululizo.
Mfululizo.
Sawa sawa.
Wewe kwa wewe ulivyozaliwa mara tatu mfululizo.
Sawa, mara tatu mfululizo. Lakini pia Prince Mpumelelo ndio.
Nakukatisha. Sio mara tatu mfululizo. Sema mara 27, mara 28.
Mara 28. Sawa. Yanga mabingwa mara 28.
28 Tanzania hii.
Ila NBC mara tatu mfululizo.
Na fainali mwaka jana kombe la shirikisho Tanzania.
Yanga ndo mabingwa kuchukua kikombe cha kwanza cha NBC. Yaani kubadilisha tu kikombe cha kwanza.
Jina kwanza. Na hii CRDB.
Sawa. Tuangalie swala zima la usajili. Prince Mpumelelo Dube kaingia Yanga.
Dube kaingia.
Na inasemekana kuna hiyo tayari.
Kwanza una uhakika?
Hiyo mimi nakwambia nakupa hiyo, chukua. Mimi nakupa hiyo, jishughulishe sasa kuanzia sasa hivi.
Usinishuhudishe.
Prince Mpumelelo Dube ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa.
Tumalela Dar es Salaam ngapi? Pale pale Jangwani kwenye maji machafu pale.
Chula chulani.
Tunavua kambale pale. Maana unajua kuna kambale.
Pale pale.
Unajua mchezaji ananenepa sababu ya kambale wa pale. Wanatoka mikambale hiyo.
Yaani ngoja ngoja ngoja. Yaani wachezaji wa Yanga wakina Pacome Zouzoua.
Yanga. Wananenepa sababu ya kambale. Wallahi billahi tena. Kuna mikambale hii pale. Ukiwakuta wale wanauza kambale pale, yani mpaka kushika kashika juu hivi mwenyewe si mfupi. Basi mikia unaning'inia chini pale.
Hatari.
Makambale ya pale.
Makambale na afya.
Yana mimi mwenyewe si unaniona?